Watendaji wa shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMA JKT inayoshughulikia ulinzi SUMA JKT Guard wametakiwa kutumia vyema vifaa vipya vinavyonunuliwa na shirika hilo ili kuleta tija iliyokusudiwa. Hayo yameelezwa na naibu mkurugenzi mtendaji wa SUMA JKT anayeshughulikia operesheni za kibiashara Kanali Erasmus Bwegoge wakati akizindua magari 6 mapya ya kampuni hiyo ya ulinzi nchini. Amesema SUMA JKT itaendelea kuwa kampuni bora ya ulinzi iwapo vifaa hivyo vitatunzwa na kutumika kuhudumia walioichagua SUMA JKT katika shughuli za ulinzi.
Naomba nichukue wasaa huu kuishukuru taasisi, kuishukuru serikali, makampuni binafsi na wale wote wanaotumia huduma za SUMA Guard kwa kuweza kuiamini kampuni ya SUMA Guard na kuipatia malindo mbalimbali ambayo imekuwa ikisaidia kampuni kuzalisha faida na kuweza kununua vitendea kazi na magari, na hivyo kuifanya huduma ya ulinzi iimarike siku hadi siku. Vile vile kipekee nipende kuwapongeza SUMA Guard, kwani katika taarifa yenu mmesema kwamba kampuni ilivyoanzishwa mwaka 2010 kulikuwa na watendaji 7, lakini leo hii takriban miaka 10 baadaye mmeweza kuwa na watendaji wasiopungua 13,000. Maana yake hapo mmetengeneza ajira kubwa sana kwa Watanzania. Hongereni sana. Kimsingi, azima ya afisa mtendaji mkuu wa shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa ni kuhakikisha kampuni hii ya SUMA Guard na miradi mingine mbalimbali iliyo chini ya shirika inakuwa na vitendea kazi bora na vya kutosha ili kuweza kufanya kazi kwa ufanisi zaidi, kama vile ambavyo ninyi mmeweza kufanya kwa kuongeza idadi ya magari ili kuweza kurahisisha utendaji katika shirika letu la ulinzi la SUMA JKT Guard. Nipende kusema kwa ujumla, mbali ya shirika la ulinzi, kwa sasa shirika lenyewe kama shirika la uzalishaji la Jeshi la Kujenga Taifa lina idadi ya magari yasiyopungua 180, ambapo kati ya magari haya jumla ya magari 31 yamenunuliwa katika kipindi cha kuanzia Oktoba 2019 mpaka Mei 2021. Aidha, shirika limeweza kununua mashine 6 na mitambo idadi ya 52 na pikipiki 102, ambapo mashine na mitambo idadi 6 na pikipiki 12 vimenunuliwa katika kipindi hicho nilichokitaja hapo juu.
Kwa upande wake, mkurugenzi SUMA Guard Luteni Kanali Joseph Masanja amesema licha ya magari hayo, lakini wako mbioni kupata gari la kusafirishia fedha na magari ya wagonjwa yatakayoongeza nguvu zaidi katika huduma za dharura.
Magari haya yatatumika katika shughuli za operesheni na utawala, ambapo mpaka hivi leo kampuni ina jumla ya magari 39, pikipiki 102 na mitambo Na mashine mbalimbali ambavyo vyote hivi hutumika katika tasnia ya ulinzi. Thamani ya vitu vyote hivi au magari, mitambo, pikipiki na zana zingine mpaka hivi sasa ni shilingi bilioni 2 na milioni 900. Afande mgeni rasmi, magari haya idadi 6 yamenunuliwa kwa thamani ya shilingi 385 milioni 801 na 200, ikiwa na mchanganuo ufuatayo. Kuna magari Toyota Land Cruiser hardtop idadi yako matatu mbele yako, Toyota Prado GX idadi moja, lakini kuna Noah idadi 2 na gari lingine liko pembeni pale. Katika ununuzi wa magari haya fedha yote imekwisha lipwa na hakuna deni. Afande mgeni rasmi, kampuni inayo malengo ya baadaye. Kwanza ni ununuzi wa gari ya kusafirisha fedha ambayo hivi karibuni nayo itakuwa imewasili. Leo hii hapa haipo kwa sababu bado haijawasili. Lakini pia kuna mpango wa kununua ambulance ambazo nazo zitakuwa katika shirika hili, zitajiendesha kibiashara, lakini na hata rescue za watendaji wetu walioko katika maeneo mbalimbali.
Uzinduzi wa magari hayo 6 unapelekea shirika la kampuni hiyo kufikisha magari 39, pikipiki 102 na mitambo itakayotumika katika shughuli za ulinzi na uzalishaji mali na kuendelea kutoa sifa kwa Suma JKT. Asante kwa kuendelea kufuatilia Medani TV. Endelea kuwa nasi katika mitandao ya kijamii, ule wa Facebook, Instagram na Twitter, ukurasa wa Medani TV na ukurasa wa Medani TV News Update. Alikadhalika katika YouTube channel tunapatikana kama Medani TV na ile ya Medani TV Plus. Mimi naitwa Florian Rutahiwa. Asante.